Go, can't nobody go.
Wenye akili wote watalichunga na kulihendo jahazi la MV Tanzania lenye abiria zaidi ya milioni 62 litembee salama, litue salama, liende salama. Wasiokuwa na akili ndio wanaofikiria kutoboa jahazi letu hilo. Sisi hatuko tayari wachache kutaka kutoboa jahazi letu, kwa sababu sisi tuna akili kuliko wao. Wakitoboa imekula kwetu sote. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hizi ukisimama kulitetea taifa lako unaambiwa chawa, umepewa bahasha. Na mimi nauliza nyinyi mliosimama mstari wa mbele kutaka kutoboa jahazi la MV Tanzania, kutaka kutoboa taifa hili la Tanzania, mnapewa bahasha na nani? Naomba kuwasilisha.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, maandiko yameandikwa hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mlango mtafunguliwa. Katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi, ningewaasa na kuwaomba Watanzania wote, vijana, wazee wenzangu, serikali yetu tunapaswa kuiomba na sio kuiforce. Haya ni maneno Yesu alisema, ombeni. Hatupashwi kuwaforce watu wenye mamlaka ili tuonyeshe unyenyekevu na utii. Ndio maana Yesu akasema ombeni. Hili ni jambo langu la kwanza. Ningependa kuwashauri vijana, wazee, wa baba na watu wote. Kati ya kitu cha msingi kukilinda ni amani. Kati ya kitu cha msingi kukitunza ni amani. Wenzetu wakimaliza siasa wanarudi kushikana mkono hata kama wakikwazana, lakini waliovunjika miguu na kufa hawawezi kuinuka kushikana mikono. Mfano ni Kenya kwa mzee wetu Raila Odinga na mzee wetu Uhuru Kenyatta. Walipomaliza ile siasa yao, mwisho kabisa walishikana mkono, lakini waliokufa hawakufufuka, waliovunjika miguu hawakuinuka kushikana mkono. Kwa hiyo hili ni ombi langu la kwanza. Jambo la pili ambalo ndio la mwisho, viongozi wote watakaopata hii nafasi ya fursa kuliongoza taifa letu wasilipe visasi kwa watu waliokuwa wanawachallenge. Watengeneze structure ya kuhakikisha makundi yote yaliyokuwa yanapishana yameunganishwa, yamekuwa kundi moja na taifa libaki kuwa taifa la Tanzania. Asanteni sana.
Katika kifungo cha amani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Ndugu zangu, amani ni zaidi ya chakula kizuri chochote kile ambacho mwanadamu ungependa kukipata. Amani ni zaidi ya mavazi yoyote mazuri ambayo mwanadamu ungelipenda kuyapata. Amani ni zaidi ya nyumba nzuri yoyote ile ambayo mwanadamu ungelipenda kuishi hapa duniani. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tungependa kuwaasa wanasiasa wote wahakikishe kwamba katika lolote wanalolizungumza, mwisho wa mazungumzo yake yamwache Mtanzania akiwa na amani yake na utulivu wake ambao umekuwa ni zaidi ya kitu kingine chochote ambacho kinaweza kupatikana.
Lakini mwisho Biblia inasema hivi, Yusufu alifunga safari kutoka Nazareti akaenda mpaka Bethlehem kwenda kujiandikisha kupiga kura. Biblia inatuonyesha uhalali wa kupiga kura. Kumzuia Mtanzania kutimiza hiyo haki yake ya kupiga kura ni kwenda kinyume na Biblia takatifu. Watanzania wote tujitokeze, tutumie haki yetu ya kupiga kura, na baada ya kupiga kura tubaki na amani yetu ambayo hiyo imetufanya tuweze kuwa hivi tulivyo siku ya leo. Asante sana.
Mimi naitwa Sheikh Rajab Katimba, ni katibu mkuu wa Almalid, jumuiya ambayo ni kongwe kama inavyofahamika nchini. Lakini jambo muhimu ambalo tungependa kusema ni kwamba kwa wachache wale ambao hawajaelewa umuhimu wa amani, kwa sababu kuna wale taban wanasema kabisa kwamba amani na haki vinakwenda pamoja, lakini wamesahau kitu kimoja, kwamba haki huwezi kuipata bila amani. Na maandishi matakatifu upande wa pili yanasema kwamba haki ni tunda la amani. Kama haki ni tunda la amani, maana yake kwamba unatakiwa kwanza kupanda mti ambao ndio amani, na ukisha upanda sasa unaweza ukakaa chini ukatafuta hilo tunda ambalo ni haki. Hivi vitu viwili ni muhimu sana, lakini kwanza tunaanza na amani, kwa sababu kama huna amani hakuna kinachowezekana cha aina yoyote. Naam. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wenzetu ambao hawajaelewa ni kwamba tuko pamoja. Kikubwa ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunaipata amani kwanza, amani ambayo ndio msingi wenyewe wa nchi. Tukishaipata haya mambo mengine yanazungumzika. Kwa hiyo tunaomba kila mtu ajitahidi sasa, na kwa sababu uchaguzi, mimi sisemi kwamba utakuwa tarehe 29, bali nasema utakuwa kesho kutwa, muda umefika. Na hii ni haki ya kikatiba ambayo yeyote yule anatakiwa ashiriki, asikose haki hii, kwa sababu hii ndio itakayompa hilo tunda ambalo ni haki.
Naitwa David Chacha Mtiba, ni mchungaji kutoka maeneo ya Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Ni kiongozi wa CPCT wilaya ya Ilala. Nimefurahishwa sana na jambo hili kwamba taifa hili la Tanzania litambue kwamba viongozi wa dini wana wajibu mkubwa wa kuweza kubadilisha taifa, kwa sababu wao wanatumia neno la Mungu kubadilisha mtu ambaye yuko ndani. Shida iko ndani, haiko nje. Lakini leo nimefurahishwa sana na kongamano hili kwa sababu kwanza linaondoa matabaka yetu sisi ambayo yana, ukiangalia nchi kama jirani ina makabila mawili tu makubwa, Wakikuyu na Wajaruo, lakini hao wameshindwa kukaa pamoja wakatengeneza. Yani leo uweze ukaenda ukakaa kwa ambako kuna Wajaruo, Mkikuyu akaishi. Lakini sisi Watanzania kwa kweli msingi huu wa kuondoa dini kwamba isitugawe umetusaidia sana. Mimi leo nakaa Dar es Salaam, najenga Dar es Salaam kutoka Musoma, kitu ambacho si rahisi sana. Sasa Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo mkubwa. Watanzania ambao wamekuwa na amani kwa muda mwingi wanafikiria kwamba amani hii ni kitu kidogo sana, ni kitu kikubwa ambacho kinahitaji kulindwa kwa nguvu nyingi ili tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kufanya kazi zetu kwa amani. Kwa hiyo jambo hili mimi naomba Watanzania waliunge mkono kwamba amani ndio inaweza kuleta maendeleo, sio mambo ya vurugu, sio mambo ya nini. Watu warudi wamuogope Mungu na hofu ya Mungu itawale upande wa hao tunaowaongoza na wanaotuongoza pia waweze kuwa na hofu ya Mungu kwa ajili ya kufanya mambo yaende vizuri kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kwa kweli, kwa majina yangu ninaitwa Mtume Dr. Moses Mwakisunga, ni kiongozi wa kanisa la Salem Holy Spirit Church Betheli, tuko Boko, njia kwenda Bagamoyo. Kwa kweli katika mkutano wa leo wa amani tumeona umuhimu wa amani, na watu wengi wanazungumzia haki ni sawa, Lakini tumeona katika kitabu cha Yakobo 3:18, Yakobo 3:18 imeandikwa amani inaenda sambamba na haki. Na pale imezungumzwa kwamba amani inaweza ikapatikana pamoja na haki, lakini pasipo amani hakuna haki. Kwa hiyo haki inapandwa katika amani. Haki inapandwa katika amani. Narudia tena, haki inapandwa katika amani. Maanake kama hakuna amani, haki haiwezi kupatikana. Kwa hiyo amani kwanza ndio haki inakuja kupatikana. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote, kama una sifa za kupiga kura ukapige kura kwa sababu ya kudumisha amani yetu Tanzania. Mungu awabariki watu wote. Mungu ibariki Tanzania. Amen.